Bingwa barani Afrika. Wataweza kupambana. Mashaka inanipa nchi iko salama katika upande wa football. Mwenyeji, mtaalamu wa mashindano, kwa bahati mbaya tumepata anguko, hatukupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu waliopata nafasi waende wakapambane kwa namna ambavyo Simba Sports Club tulivyokuwa tumepambana. Sisi kama Simba, naamini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tulitengeneza standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukunufaika Simba, nchi ilikwenda kunufaika. Timu nne tulizipeleka kwa namna ambavyo sisi tulivyopambana. Tulipewa dhamana, serikali ilituamini, tukaenda kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini tayari napata na mashaka na hawa watu ambao tayari wamepata dhamana pia kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwanarobo fainali mara 5 mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tukubali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na hii football kuanza moja sio dhambi. Twende tukakae chini tujiulize wapi tumekosea ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika standard yetu na tunakwenda kupambana katika mashindano makubwa.
Kisugu, kwenye kombe ya shirikisho msimu mwaka jana tuliona Young Africans wakicheza fainali ya kombe hilo. Kwenu Simba mmepata nafasi hiyo. Nini
Sema mashindano, nendeni mkamuulize dhamira yake na nia yake ilikuwa nini. Mimi najua mashindano ya shirikisho yanaandaliwa na waandaaji wa shirikisho katika mpira barani Afrika.
Sawa. Kisugu, kuna cha kujifunza hapa kwenye hii michuano ambayo kila mmoja anaongea kauli yake. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwenye hiyo kauli.
Ni msemo,